Sikizeni watu wa Mungu niwaambie, kama kuna mahali utakosana na Mungu kabisa, ni ile siku ushatendewa alafu ukakosa kujiuliza ni nini nastahili kuendelea nayo. Ana akasema nishatendewa vitu nne sitaacha. Ya kwanza, sitaacha kutoka Rama niende mpaka Shilo. Kutoka Rama kwenda Shilo ni 162 kilometers. Na watu wa Mungu, ukipiga hesabu kutoka hapa uangalie na upande huu wa Nakuru, ukipita Nakuru utapata mahali inaitwa Rongai. Hapo hiyo ndio ile distance yenye Ana alikuwa anaenda, na alikuwa anaenda kufanya kitu kimoja, kushukuru Mungu na kusikia Eli akimwambia, anamwambia utapata watoto wengi. Waliplace Samuel ambaye ako kwa madhabahu. Yesu Kristo asifiwe. Yule mama akasema nimepata na sitafika. I wish we say like Hannah. Sema nimepata na sitafika. Na baada ya kwenda na kutoa shukurani, pia anaenda anapokea neno. Ana na mume wake Elikana wanaamka asubuhi, wanaoga, wanasema twende, wanaingia kwa farasi. Bibi yako hapa, Elikana ako hapa, farasi inaenda polepole, inaenda inaingia Shilo. Wanasahau na Rama, wanasahau na nyumba yao. Mtu wa Mungu ambaye uko hapa, wakati umetendewa, anza kusahau nyumba yako na kutembea na kwenda kwa Mungu. Muujiza wa Mungu usikudanganye, usikie umeenda mahali, kwa sababu ukishasikia umeenda mahali, ule mwingine unafungika, ule mwingine una. Sasa angalia Hana amepata mtoto mwingine na mwingine na mwingine, wakaingia wangapi? Watano. Swali inaingia kwa na tunaonaga sasa, unataka uulize Mungu wewe, uulize jirani wewe, mbona ujiulizange maswali? Muulize ni nini hii watu walikuwa wanafanya, wanafungulia baraka ingine na ingine na ingine. Mbona baraka haikuwa inakatika wakati wa Biblia? Mtabirie, mwambie yako haitawahi katika katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko karibu na mtu kusalimie, mwambie baraka yako haitawahi katika. Mwambie shida ni kubadilika ukipata. Shida ni kubadilika ukipata. Shida ni kubadilika ukipata. Rudia mtu usihurumie, mwambie shida ni kubadilika unapopata. Saa hii haumwi na kichwa, mbona umebadilika? Mungu amesema leo tuwatangazie hii tabia ya kubadilika ukipata, achana nayo. Tembea, enda Shilo, enda ukaabudu vile ulikuwa unaabudu. Ingia usiku wa manane, piga magoti waabudu Bwana, patia Mungu nyimbo usiku na mchana. Wache kubadilika, wache kuweka ile unaweka kwa televisheni kwa sababu umepata hiyo televisheni. Ni muujiza. Enda ukatoa hizo nyimbo za disco hapo zote, toa Diamond Platnumz hapo, enda ukaondoe hiyo disco ambayo umeweka hapa ambayo ieleweki, ya Christopher Monyonjo, ya Keni wa Maria, na hapa kuna mtu ako na ya Keni wa Maria kama wako hapa. Toa hiyo wimbo ambao unaisikia hapo saa hii na Katimboi, anaitwa Katimboi ama anaitwa Katimba. Hiyo vitu yote toa. Watu wa Mungu, siku hizi unapenda hizo nyimbo sana, kwa nyumba unapenda hizi movie za Nigeria sana. Tangu hiyo television iingie, Biblia umeweka kama unabadilishwa na kitu kidogo. Sasa Mungu anajiuliza, nikikupee nyumba kama KICC Tower utaenda aje? Kama saa hii nimekupatia afya Nasukuma tu nikaweka tu pieces tudogo twa nyama. Saa hii hata message ikiendelea unashindwa itaisha aje, na ndio imeanza. Saa hii wakati tunaimba unashindwa sasa, hii makofi wamepiga sana. Na nikikupea ingine, haki Mungu asiseme hiyo kitu kwako in Jesus mighty name. Mungu wangu usiseme hiyo. Nataka saa hii watu wa Mungu tumekuja hapa kutafuta baraka na tunatafuta kwa Mungu, tumwambie Baba yetu, Baba yetu, ukishatupee hatutabadilika.
Baba yetu, Baba yetu, hatutabadilika.
Unafikiri kitu ni mchezo? Wacheni niwaambie, unajua shida inaweza fanya mwanaume alie. Mimi nilichukua muda kuelezea Mungu sitabadilika. Watu wa Mungu, I was going before the Lord, nikiuza nikifanya hawking kwa hizi namba 17. Shida iliingia, nikajua manyanya ya kuchika ni mboga. Ni mboga, manyanya ya kuchika. Watu wa Mungu, nikajua ya kwamba kwenda kununua unga ya kupima ni miracle. Then nikauliza ni nini itafungua hii, nikasema hii ni kukosa kubadilika. Lakini nao Romans chapter 10 verse 10 inasema ni lazima useme, ni lazima uzoee kumwambia Mungu. Unamwambia mimi Jehova sitawahi, hata sijui nimeambia Mungu how many millions of times. Na mkumbushe, namwambia baba yangu mimi sitabadilika. Na mimi nakuomba saa hii kwa hii ibada nikihubiri na wewe unaendelea kumwambia mimi sitabadilika. Mimi si, imagine that is what God was waiting for. Kuna watu wanaendelea kusema hivyo na wameanza kufunguka. Wiki hii inafika, watakuja sasa na barua waseme nimepata hii contract. Hiyo wiki nyingine watakuja waseme sasa nimeingia link ya kununua sasa maploti, nimefika mahali nimepona, saa hii siumwi. There is something that God wants to hear. Anataka asikie ukimwambia my Father, sitabadilika. Ana kubadilika. Mungu fungua kile utanifungulia, na Roho Mtakatifu anijalie nisibadilike, anijalie kabisa niwe naongelesha watu vizuri, anijalie kabisa niwe ninaheshimu watu, anijalie kabisa niwe ninaheshimu mke wangu, bwana yangu, watoto wangu, anijalie kabisa niwe ninaheshimu Biblia. Sitabadilika. Sema tena shetani asikie. Leo kuna kitu nilikuwa nataka shetani asikie kwa hii service, aachane na wewe kabisa. Iseme vizuri, Jehova.
Jehova,
Huyu mtu unaona hapa mimi akishapata namna hii, hakuna kubadilika, hakuna kubadilika, hakuna kubadilika.
naona hapa. Ushapata, hakuna, hakuna, hakuna.
Nyimbo nitakuimbia, Biblia nitasoma.
Wimbo ni Biblia nitasoma.
Oh, kuna watu hata hawajui kufunguka. Kuna watu hawajui kufunguka. Wenye tunakuambia tumesoma na milioni 4.6. My father kutoa dururu ni Mungu alifungua nikasomeshwa. Yesu Kristo asifiwe. Inafikanga wakati bidii haina maana. Wenye tunakuambia tujuage tunakula nini, tunakaanga tu Mungu analeta. Wacha nikufunze njia ambayo zitakusaidia hata wewe ujiulize maswali. Yesu Kristo asifiwe. Can you say it in your mouth, my God, I'm not going to change. Sita hata leo kama tutashindia hivyo, tutashindia hivyo mpaka ile dawa inaleta ukame kwenu ipasuke na isikie na uanze kufunguka. Hakunanga kitu kizuri kama Mkristo akifunguka. Kama saizi kuna pastor alikuwa ananipigia simu asubuhi, ananiambia mimi nataka niimbe. Namuuliza kwa nini unaimba? Mimi nataka niimbe kwa simu. Nikamuuliza, akaniambia kuna mshirika alikuwanga hapa, ameenda huko Nairobi. Ameenda wapi? Ameenda wapi? Na mimi saa hiyo niko Nairobi. Sasa huko Nairobi ikafika saa 6 ikienda saa 7 wakaenda kuona mgonjwa. Vile wanaona mgonjwa, akasema siuache niwekelee huu mkono nimuombee. Akamuombea akapona. Sasa familia ya ule mgonjwa Imechukua ule mtu ikaenda ikampatia eka 3 za shamba, ikarudi ikamhesabia hela, akaenda akafikisha milioni, na hajawahi ona milioni. Sasa ametuma vyombo kanisani. Basi ananiambia kumbe Mkristo akifunguka kanisa inafunguka, kumbe Mkristo akiendelea jamii inaendelea. Hapo kulikuwa na matanga na hii njia ilikuwa haijakatwa, amelipa tingatinga imekata, watu wameingia vizuri. May the Lord unblock you today, today, today.
Ambia jirani, tunakulazimisha kufunguka. Tunakulazimisha kufunguka.
Tutakutana na wewe umevaa nguo yenye hatujawahi ona kwa sababu ya Bwana. So nataka urudie hapo, tunajua shida yako na Mungu iko wapi. Na mimi nataka huyu baba yako na wewe msikizane ukimaliza hii service. Sema, baba yangu, mimi nakuahidi sitageuka, sitapinduka, na Roho Mtakatifu anisaidie, anisaidie, sitabadilika.
Oh, shaka tarababu. Unajua watu wanga hawatabadilika, lakini hawasemi. No, imani bila kusema haifanyi kazi. Imani bila kusema haifanyi. Nilikuwa naambia Mungu sitawahi badilika. Kama nang'ang'ana kufunguka, nang'ang'ana kufunguka, nang'ang'ana. Kijana kakaniita pale kwetu, akaniambia nataka tukae kwa hoteli kunywa chai. Akanunua chai na chapati. Akaniambia mbona nyinyi kwenu hamfungukani? Si familia inakuanga na mtu mmoja tu anainua wale wengine. Nikaumwa, lakini nikanyamaza kwa sababu nilikuwa nataka ile chai. Nikakuja kwa nyuma, nikaambia mama, leo mtu ameniudhi vibaya sana, ameniuliza, amenigonga hapo kwetu. Na unajua maadui wanajua mahali kuna weakness hapo ndio wanagonga sasa. Mama akaniambia tutafute Mungu. Tukatoka tukaenda kwa Bishop Dayo Olutayo. Dayo Olutayo akasema, nyinyi mnajua hutabadilika.